Hivi mwanangu, umekubali kabisa kukaa hadi ukazeeka bila kuoa? Hivi utamani kuwa na katoto kakuite baba kama wanaume wengine wanavyoitwa baba na watoto wao? Utamani kuitwa mume? Yaani umekaa mwenyewe mpaka umejizeekea kweli mwanangu? Yaani ili jambo linanisikitisha sana. Sijui unawaza nini? Hebu niambie, una shida gani? Nimezungumza nawe mara nyingi sana lakini hunisikii. Utasema tu mama yeye nitaoa, mama yeye nitaoa, lakini siku zinazidi kusonga hadi unazeeka sasa. Manake miaka 30 na ngapi? 37 umezeeka mwanangu. Una mpango gani?
Hivi mama, hujui kama kuoa ni wito? Mi nahisi nitakuwa sina huo wito, kwa sababu kila nikipanga kitu kama hicho, yani kwenye akili yangu kinafutika, yani hakipo, yani hata nikilazimisha vipi, yani najikuta hiyo mudi inapotea kabisa. Ndio maana nasema kuoa ni wito, na mi huo wito sina mama.
Hapana, hapana, mimi nakataa kabisa. Mwanangu, wewe utakuwa unajiendekeza tu. Sijui unaogopa nini kuwafuata hao wanawake. Afu ni mwoga mwoga sana tangia ukiwa mdogo. Wewe uoga wako hujauanza leo. Tangia ukiwa mdogo sana, mchanga mchanga, muoga. Yaani ukiwa darasa la 7 muoga, yaani muoga muoga wanawake, sijui una shida gani? Na hii tabia naona unaendelea nao mpaka unazeeka. Uoga ndo unakusababisha mwanangu unashindwa kuwasogelea wanawake uwaambie chochote. Niambie tu hata mimi mama yako nikutafutie mwanangu, unazeeka peke yako.
Sasa mama, kama unajua kabisa mtoto wako nimezaliwa nikiwa na hiyo hali ya uoga uoga, unategemea mi nifanye nini? Labda ndo hali hiyo iko na mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuwasogelea hao watu. Lakini ya nini? Mbona nikiishi mwenyewe najiona fresh tu mama. Mi najiona niko sawa, niko poa, nina furaha. Hamna haja bwana.
Acha ushamba mwanangu, yaani unakubali kuzeeka na sura yako nzuri yote hiyo usiwe hata na katoto kweli? Niruhusu mimi mama yako. Kuna binti wa jirani yetu pale ana hekima na busara sana, na ninaamini ukimpata huyo mtaishi kwa furaha sana na amani. Kwa hiyo kama utakubali, niambie mimi nikazungumze na yule binti, nizungumze na wazazi wake ili tuweze kuwakutanisha, mfunge ndoa, muishi, muwazae watoto wenu, muwe na familia yenu. Haya mambo ya kusema sijui unataka kubaki hivyo hivyo haiwezekani mwanangu. Huu ni ushamba uliopitiliza. Unakuwa muga muga kama wanawake. Wanawake ndo wanakuwa waoga mwanangu, sio wanaume. Unatakiwa ujikaze, usiogope. Unaogopa nini? Kwenye swala hilo hamna uoga. Nimekushangaa sana wewe mwanangu. Na kwenye ukoo wetu hamnaga watu wa hivyo. Wewe peke yako. Angalia wadogo zako wote wameoa, wana watoto, wanawake zao. Sasa nakushangaa wewe, una tatizo gani? Au kuna shida? Tena kama kuna shida kwenye mwili uniambie kabisa, nisije nikahangaika kumtafuta binti wa watu kuongea na wazazi wake, alafu mwisho mnaingia kwenye ndoa, mambo yanakuwa vuru vuru. Uniambie kabisa kwamba upo sawa, upo timamu, mwanaume kamili. Nadhani unanielewa mwanangu.
Mama na wewe bwana, mi nishakwambia sitaki mtu, kwa nini unihangaikie? Kwamba ningekuwa na shida nao si ningewatafuta mwenyewe? Hata kama mi mwoga mwoga, mi sitaki kwa kweli. Sitaki yani elewa kwamba sitaki.
Oh, nikikuangalia tu usoni nimegundua kitu mwanangu. Jogo wetu atakuwa na kasoro. Basi hamna hata haja ya kumtafuta huyo binti wa watu. Nimeshagundua tatizo lako liko wapi.
Eti kajogoka na kasoro. Yaani huyu mama angejua nina watoto watatu kila mtu na mama yake, asingeongea maneno yake. Ngoja nimwache tu aamini hivyo hivyo. Basi mama, nashukuru kwa kuelewa tatizo langu.